Siku ya leo. Hizi taasisi mbili kama tunavyoziona, The Right Way na Action for Change, ziliona ni vizuri kujumuika pamoja ili kuweza kufanya hii shughuli ya kuratibu uangalizi na uelimishaji wa uchaguzi huu ujao wa 2019 wa serikali za mitaa. TRW na ACHA kwa pamoja zimetengeneza huu muungano wa TANEA kama mlivyotangulia kusikia, Tanzania Election Alliance. Kwa pamoja hizi taasisi mbili zitafanya kazi kwa ajili ya uelimishaji, kwa ajili ya kusimamia uchaguzi. Vile vile, kwa nini wameamua kuungana? Ili kuweza kusaidiana katika kuleta ujuzi. Kila taasisi ina ujuzi wake. Kila taasisi ina watu ambao ni bora katika eneo fulani. Hivyo wakaona kwa pamoja ni heri washirikiane ili kuweza kufanya hili zoezi kwa ubora zaidi. Hata Biblia inasema wawili ni bora kuliko mmoja. Hivyo mchana wa leo watazindua rasmi umoja wao, watazindua rasmi muungano wao kwa ajili ya kusimamia huu uchaguzi. Mimi sio msemaji sana na wala sina maneno mengi. Mengi yataongelewa hapa mbele na meza kuu, lakini sisi tunaomba ushirikiano wenu kama media fraternity, mzidi kutoa habari, mzidi kusambaza habari juu ya hili jambo ambalo linaenda kuzinduliwa hapa mchana wa leo.
Ndani yake kukiwa na neema na rehema nyingi, kama ambavyo ametangulia kuzungumza mratibu wa TANEA. Sisi mashirika haya mawili au taasisi hizi mbili, Action for Change na The Right Way, mashirika ambayo kwa umri tunaweza tukasema ni machanga, lakini watu wanaobeba mashirika haya wakiwa wabobevu katika shughuli za mashirika haya. Tuliona kama alivyosema mratibu, kidole kimoja hakivunji chawa, na tukaona umoja ni nguvu. Kwa hiyo tukaamua kuja pamoja ili tuweze kufanya kazi zinazohusiana na uchaguzi kwa huu mwaka wa 2019 katika uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka 2020 kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Nikisema haya ninaomba niweke vizuri vibali ambavyo tumevipata. Mashirika yote mawili yamepata vibali kwa ajili ya kutoa elimu ya uraia na ya mpiga kura pamoja na kuwa waangalizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019. Lakini muungano wetu wa Action for Change na The Right Way hauishii katika uangalizi wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa wa mwaka 2019. Muungano wetu unakwenda mpaka mwaka 2020 wakati wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili. Kuna vibali ambavyo ni vya mwaka 2019 kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini muungano wa kazi unakwenda mpaka mwaka 2020, kwamba vibali vya uchaguzi wa mwaka 2020 vitatolewa kwa mujibu wa sheria. Sio kwamba vya 2020 vimetolewa sasa, vitatolewa baadaye mwakani kwa mujibu wa sheria na taratibu za uchaguzi. Kwa hiyo sisi tupo, tumesajiliwa mashirika yote mawili kwa mujibu wa taratibu za usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali, na ni mashirika ambayo sio ya kugawana faida. Kwa nini haya mashirika mawili yamekuja pamoja? Nimeshasema tumeona utengano ni udhaifu, lakini kilichotusukuma sana Tukiwa ndani yake wamo watu ambao ni wabobevu katika mambo ya uchaguzi. Tuliangalia mazingira mazima yanayohusiana na uchaguzi katika nchi hii. Tukaangalia ushiriki wa wananchi katika mchakato wa uchaguzi. Tukaangalia namna vyombo vinavyohusiana na kusimamia chaguzi vinavyofanya kazi, ikiwemo na zile sheria zinazohusiana na uchaguzi. Tulipoangalia tukakuta ndani yake kuna mambo mazuri, ndani yake kuna changamoto na ndani yake kuna mapungufu, kwa sababu ni lazima tuelewe kwamba changamoto na mapungufu huwa vinataka kushabiana lakini vinatofautiana. Kwa hiyo sasa sisi tukiwa kama Watanzania ambao tumo ndani ya haya mashirika, tukaona tuje na hii alliance ya uchaguzi, tukajiita wenyewe Tanzania Election Alliance, tuje tuingie ndani, na kwa vile tuko katika utekelezaji wa maendeleo endelevu ambamo ndani yake wanasema kwamba leave no one behind, asiweko mtu yeyote wa kuachwa nyuma. Tukasema na sisi hatuwezi kubaki nyuma, tutahakikisha tunakuwa ni sehemu ya mchakato wa kuboresha chaguzi katika nchi yetu, kwamba pale tunapoona kuna mazuri tutasifia, pale tunapoona pana changamoto tutatoa mapendekezo, hizo changamoto zishughulikiwe namna gani, na pale tunapoona kuna mapungufu tutafikisha kwa wanaohusika. Inawezekana mapungufu mengine yakawa yanahusiana na vyombo vinavyohusika moja kwa moja na uchaguzi, kwa lugha wenzetu wanaita election management bodies. Kunaweza kukawa na changamoto zinazohusu hao au kukawa na mapungufu yanayowahusu hao watu, tutawapelekea. Lakini mambo mengine yanayohusu wananchi ambao ni sisi wenyewe tutaambizana. Kwa kila tutakachokiona tunaposhughulika na mambo ya uchaguzi tutakaa na kuambizana. Kwa hiyo sasa sisi kwa sababu tumekuja pamoja, sio tumekuja tu tunaelea hewani. Tunayo malengo. Watu wanapokuja pamoja wasipokuwa na malengo wataparanganyana ndani ya siku mbili. Kwa hiyo sasa kwa sababu sisi tunataka kudumu katika hii alliance yetu, basi tunayo malengo ndani yake. Na lengo la kwanza tunaelewa kabisa, nimesema kuna kitu kinaitwa election management bodies. Kuna taasisi zinazosimamia chaguzi ziko pale, zinapita katika mchakato mpaka kutufikisha siku tunapiga kura. Tukishapiga kura unaanza mchakato mwingine wa uchaguzi, kwa sababu uchaguzi huwa ni kama duara. Unapomaliza uchaguzi huu unaanza mchakato wa uchaguzi mwingine. Na hivi hizi taasisi kwa sehemu kubwa ni taasisi za serikali. Unapokuja kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wanaosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ni ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI. Kwa hiyo tutafanya kazi, lengo letu ni kufanya kazi kwa karibu na TAMISEMI ili kuona uchaguzi wa serikali za mitaa tunaimarisha namna gani mambo ambayo ni mazuri, tunaboresha namna gani mambo ambayo yana changamoto, na tunafanyeje katika mambo ambayo tunaona kabisa hapa kuna madhaifu. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2019 tutafanya kazi kwa karibu na TAMISEMI kwenye huu uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu ndicho chombo cha juu kabisa kinachohusika na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa mwakani kwenye uchaguzi mkuu tutafanya kazi kwa karibu kabisa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa NEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Zanzibar Electoral Commission. Kwa hiyo kwenye hivi vyombo viwili, kwa huku serikali ya muungano huku Tanzania bara NEC, na kwa wenzetu wa Zanzibar ZEC, tutahakikisha tunafanya nao kazi kwa karibu sana ili kuona ni kwa namna gani tunaimarisha hivi vyombo vinaimarika. Hakuna kitu kisichokuwa na madhaifu duniani. Kila chombo hata kiwa kimeundwa kwa sheria nzuri namna gani, huwa kuna madhaifu. Na huo ndio ubinadamu wetu, kwa sababu hizi taasisi zinaongozwa na binadamu na hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu. Kwa hiyo tutaangalia kuna vitu ambavyo tutahitaji kuviimarisha ili kushauriana na hivi vyombo kuona kwamba vinafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sio kwamba tunakuja na kitu kipya, sio kwamba tunasimama peke yetu, hapana, tutasimama na vile vyombo au zile taasisi ambazo zinasimamia hizo chaguzi kuona kwamba zile sheria zilizopo zinazo govern hizi chaguzi, hizi taasisi zenyewe ambazo zimewekwa zisimamie, je, zinafuata?
Kwa hiyo tutakuwa nao karibu. Hizi taasisi ziimarishwe namna gani? Sheria ziboreshwe namna gani? Ziimarishwe namna gani? Alafu vile vile lengo letu ni kutoa elimu. Kutoa elimu ya uraia na kutoa elimu ya mpiga kura. Tumekwisha kuona, naona kwa umri wa watu wote tulioko humu ndani, tumekwisha shuhudia chaguzi mbili tatu. Tumeona jinsi ambavyo wakati mwingine wananchi kwenda kupiga kura huwa wanasuasua. Sio nyakati zote wanajitokeza. Kukiwa na mambo ya wakati ule wa kampeni, tunaona halaiki ni kubwa sana, lakini inapokuja siku ya kupiga kura unaona watu hawaonekani. Kwa hiyo tunaona kuna haja kubwa, lengo letu ni haja kubwa ya kuendelea kutoa elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura ili kila Mtanzania aone anawajibika namna gani kwenda kupiga kura, sio kwenda tu kushabikia mambo ya maandamano na kampeni, alafu inapofika ile siku yenyewe ya kwenda sasa kuitumia haki yake sawasawa, utakuta hawa watu au hawa Watanzania hawaonekani. Tunataka tujikite kwa nguvu zote alizotupatia Mungu, tuhakikishe kwamba tunatoa elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura kwa Watanzania wenzetu ili watambue haki yao ya kupiga kura, na sio kutambua tu, ili waweze kuitumia haki yao ya kupiga kura. Yaani ningekuwa nazungumza katika lugha rahisi, ningeweza kusema kwamba unajua, niseme hapa Mtanzania, kama umefikia umri wa kupiga kura kuanzia miaka 18 kwa mujibu wa katiba, wanatangaza kwenda kujiandikisha, huendi. Inafika siku ya kwenda kupiga kura, huwezi kupiga kura. Mwingine wanatangaza kwenda kujiandikisha, unajiandikisha. Inafika kwenda kupiga kura, huendi. Naanza kujiuliza, umelogwa ni nini? Au ni kutojua kwamba hiyo ni haki yako, na ukipoteza umejikosea wewe mwenyewe na umetukosea sisi wote. Kwa hiyo kuto kwenda kupiga kura ni kujikosea wewe mwenyewe na kutukosea sisi, kwa sababu kura yako ingeweza kubadilisha kitu kikubwa sana katika matokeo, pengine na kuleta mabadiliko. Na ninavyosema kuleta mabadiliko, ninaangalia kuanzia hiyo ngazi ya chini. Mwaka huu tunaangalia hizo ngazi za serikali za mitaa mpaka huko kwenda juu. Tunahitaji mabadiliko, tunahitaji viongozi bora. Huwa nakaa najiuliza wakati mwingine, hivi humo ndani ya vyama watu wanakaa wanachekecha, alafu vyama vyote vinawekwa pamoja, tunachekecha, tunapata mmoja kwa nafasi ambayo inahitajika. Hivi kama kila mmoja wetu kuanzia ngazi ya chama angeshiriki kupiga kura kwa utashi wake na akili zake zote, alafu akitoka kwenye ngazi ya chama akaenda sasa kwenye ile siku ya kupiga kura, kama ni siku ya kupiga kura za serikali za mitaa, akatoka hiyo tarehe 24 Novemba akaenda kupiga kura, mimi wanaamini kwamba pengine matokeo yangekuwa tofauti na tungepata mabadiliko. Watu wengine hawaendi kupiga kura kwa sababu wanasema hatuoni mabadiliko, si watu wale wale. Sasa ukiacha basi wale wale wataendelea. Ninakumbuka neno moja kwenye Biblia ya mtu alipoambiwa awe kiongozi akakataa, na mwingine awe kiongozi akakataa, baadaye miba ikaamua kuwa viongozi. Ilivyokuwa inatawala wakasema mbona tunachomwa na miba. Kwa usipotoka kwenda kujiandikisha, usipopiga kura, ina maana unaruhusu miba ikutawale, na miba ikikutawala itakuchoma. Kwa hiyo tunajikita sana katika kutoa elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura kwa mujibu wa sheria na taratibu za uchaguzi. Alafu kitu kingine pia ambacho tuna lengo letu pia ni kuomba vibali vya kuwa watazamaji wa uchaguzi, kutafuta accreditation. Tunashukuru kwa upande wetu Action for Change na The Right Way tumepata vibali vya kuwa waangalizi, lakini vibali ni kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria na ni hatua ya demokrasia. Kwa unavyo tutaangalia, sisi tumepata vibali, hatuishii kujiangalia sisi wawili tu. Jana tulikuwepo hapa, kuna mashirika mengine matatu yaliweza kuzindua, wakasema wao wamepata accreditation, wao wamepata vibali vya kutoa elimu ya uraia na kutoa elimu ya mpiga kura pamoja na kuwa watazamaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa huu wa mwaka 2019. Hatutafanya kazi peke yetu, tutafanya kazi na watu kama hao ambao wamepata vibali. Tungetamani, Tanzania ni kubwa, tutaangalia, tutatolea mawazo yetu. Tungetamani kuwe na watazamaji wengi sana Wa uchaguzi katika nchi hii. Tungetamani mashirika mengi, asasi za kiraia ziko nyingi, NGO ziko nyingi sana. Tungetamani vibali hivi, zile taasisi zinazohusika na kutoa vibali ndani ya serikali, tungetamani pengine serikali
Wa shirika la The Right Way. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru wote kwa kuweza kuwepo katika event hii ambapo muda si mrefu tutaenda kufanya uzinduzi wa kampeni yetu. Hivyo ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu ambaye ndo atatuzindulia hii kampeni.
Ndicho ambacho tunakwenda kukishuhudia sasa. Haiwezi kufanywa na mtu mmoja, na ni vizuri tufahamu kwamba sisi sio shirika pekee au sio mashirika pekee yanayofanya hili zoezi. Hili zoezi linafanywa na mashirika mengi katika nchi yetu, lakini sisi tumeamini kwamba mashirika haya mawili na labda mengine yatakayoongezeka baadaye ni watu ambao sera zetu, maudhui yetu yanafanana, na kwa hiyo tumeamini kwamba tunaweza tukashirikiana na mwisho wa siku tukafikia yale ambayo tunakusudia kuyafikia. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, bila
Kama mwenyekiti wa Action for Change, nimesimama hapa kwa ajili ya kuwashukuru kwanza wote ambao mmeacha shughuli zenu. Kama uliyekamilika, you are not responsible for anything, wewe huna credibility aina yoyote. Hata nyumbani baba kama hawajibiki, basi hana credibility yoyote. Sisi Watanzania tunawajibika kwenye uchaguzi huu kuanzia utoaji wa elimu, kuhamasishana mpaka kwenda kufanya zoezi zima la kuhitimisha uchaguzi, kwa sababu kila mtu ana haki, kila mmoja wetu katiba ya nchi imempa uhuru wa kuweza kuchagua na kuchaguliwa. Usipotimiza wajibu wako, you are not credible. Kwa kila mmoja wetu hapa anawajibika. Kwa ameelezea kwa kirefu kwa nini kila mtu lazima awajibike, kwa sababu ya maendeleo ya nchi yetu. Na pia amekwenda mbali akaelezea kwamba tuwe wazalendo kwa nchi yetu, kwa sababu kama wewe huwajibiki, unategemea nani akuchagulie? Usipowajibika wewe kumtambua au kumbaini kiongozi mzuri ukampigia kura, wale ambao hawafahamu wala hawajui uwezo wa watu wengine watakuchagulia mtu ambaye hata kuletea maendeleo. Amekwenda mbali zaidi akaelezea kwamba hii alliance inakwenda kufanya kazi na vyombo vyote vya usimamizi wa uchaguzi, mamlaka zile ambazo zinasimamia uchaguzi huu kama TAMISEMI. Akaenda mbali pia akaeleza kuhusu ushirikiano wa TANEA pamoja na wadau wengine mbalimbali kama polisi. Polisi anawajibika kufanya nini wakati wa uchaguzi au katika nchi ya kidemokrasia, polisi wajibu wake ni nini? Akaenda mbali kuelezea namna ambavyo wadau wengine wanashiriki zoezi la uchaguzi kama nyinyi waandishi wa habari. Ameelezea kwa kirefu ni namna gani mnawajibika katika kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Taarifa nyingi ambazo watu wanategemea kuzipata ni kupitia katika vyombo.